Ndugu wananchi na ndugu wanashiriki, jamii hutafuta huduma za watoto kutoka kwa watoa huduma mbalimbali bila ya kuelewa kama hizo huduma zinasaidia kuboresha ukuaji wa maendeleo ya watoto wetu. Siku hii ya leo, siku ya afya na lishe kijijini, SALIC ni mpango ambao unaipa jamii fursa ya kupata na kutumia huduma muhimu ambazo mtoto anahitaji katika kutoa hatua za awali za ukuaji wa mtoto tangu ujauzito na baada ya kuzaliwa hadi kufikia umri wa miaka 5, kipindi ambacho ni muhimu kwa ukuaji wa ubongo wake. Hivyo ndugu washiriki pamoja na viongozi mbalimbali, siku hii ya afya na lishe kijijini ni jukwaa linalofaa kutukutanisha wadau mbalimbali wa kisekta, ambapo huduma mbalimbali za afya lishe na kilimo kinga hutolewa. Ndugu washiriki, pia kupitia hapa wazazi na walezi na jamii pamoja na wanapata taarifa sahihi, pia kubadilisha mawazo ya kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili katika malezi ya watoto wetu. Niwakumbushe wananchi wenzangu, hasa wananchi wa kijiji cha Mchanga Mdogo na maeneo jirani, nyie mmepata bahati kubwa sana. Niseme watu wa Mchanga Mdogo mna bahati ya kipekee. Maadhimisho ya siku ya chakula duniani kwa Zanzibar yanafanyika kisiwani Pemba, katika maeneo ya jimbo lenu la Kojani. Mmepata fursa ya kufikiwa na urahisi mkubwa wa kuweza kupata taaluma katika maeneo yale kulikoni watu wengine wote. Wenzenu walioko maeneo mbalimbali watatumika au watalazimika kutumia gharama kubwa kuweza kuyafikia maeneo yale. Niwaombe sana, endeleeni kuitumia fursa hii vizuri ili tuweze kuleta mabadiliko katika maeneo yetu katika mpangilio nzima wa lishe bora katika shehia zetu za Mchanga Mdogo na maeneo mengine jirani. Lakini vile vile, ndugu zangu, mmebahatika kwa mara nyingine tena siku hii ya lishe kijijini ambayo imetukutanisha leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete, nikushukuru sana. Tulipokuwa tukizungumza tulikupa aseme, tukakwambia unapendekeza ndani ya wilaya yako tufanyie katika shehia ipi ama kijiji kipi, ukatambia kwamba shehia ya Mchanga Mdogo. Na mimi vile vile niliweza kupitisha ujumbe huu kwa wahusika kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametushauri tufanyie Mchanga Mdogo katika shehia ambazo imo ndani katika jimbo la Kojani. Lakini nishukuru sana, pamoja na mambo mengine, ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kukufikieni nyote katika kuona mnapata huduma mbalimbali zikiwemo za lishe, lakini na nyingine zile ambazo zinatufanya tuwe na lishe bora. Lishe bora imeunganisha vitu vingi. Endapo tutawalisha watoto wetu lishe bora kama maelekezo tuliyopatiwa na wataalamu, kuviainisha vyakula mbalimbali ambavyo vinaweza kupatikana katika shehia zetu, tumevishuhudia. Tuendeleeni kutumia fursa hii tupate viongozi watakaojenga nchi yetu, kulijenga taifa letu kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali wa maendeleo. Ndugu zangu, ushuhuda tunauona leo. Mimi nao furaha kubwa sana.